Magnetism, hiyo power ya kushika hakuna. Kwa hiyo sindu ile sina sidande hiyo thengeanea sina kindu kimwe ini similar cionthe iciuma kindu cha mbere tata Yesu kuu ni yetana ikakwata. Amen. So Mungu akawaambia usiku huo ni wa kukumbukwa wa Pasaka. Nakumbuka ile Pasaka kuna vile ambavyo walifanya. Kuna ile kukula ambao ule mlo ambao walikuwa wameambiwa wachukue mbuzi wakate wa ile damu ibako kwa milango na ile nyama ilikuwa wakule. Ndio hiyo ikaitwa nini? Pasaka. Tata Yesu. So anaambiwa hiyo ni usiku wa kukumbukwa katika jina la Yesu. Amen. Kicho ndakikwa nikana nundu wa miaka imanana, tukijaribu kuangalia ni jinsi gani ambayo tutaitumia, kwa sababu ile inasema kwamba kutoka katika nchi ya utumwa mpaka katika nchi ya Kanaani ilikuwa ni safari ambayo ingechukua siku 11. Roho Yesu. Lakini wale watu, the Bible says they took 40 years. Amen. Tunaweza kusoma huo mstari mmoja katika hiyo Deuteronomy, the book of Deuteronomy, chapter Deuteronomy, the book of Deuteronomy, chapter 1. Deuteronomy chapter 1. Chapter 1. Biblia ya Kizungu inasema kwamba verse 2, it takes 11 days to go from Horeb to Kadesh Barnea by the Mount Seir Lord. In the 50th year, in the 40th year, on the first day of the 11th month, Moses proclaimed to the Israel all that the Lord had commanded him concerning them. This was this after he had defeated Sihon, king of the Amorites, who reigned in the Heshbon and Edrei, and defeated Og, king of Bashan, who reigned in Ashtaroth. Verse 5. East of the Jordan, in the territory of Moab, Moses began to expound this law, saying, the Lord our God said to us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain. Break camp and advance into the hill country of the Amorites. Go to the neighboring peoples in the Arab, in the mountains, in the western foot hills, in the Negev. So in short, safari ndio inaambiwa ni ya miaka, ni ya siku 11. Lakini sasa anapoambiwa kutoka Kadesh-Barnea, kutoka Kadesh Barnea mpaka Kadesh, Biblia inasema walichukua miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa tu ni kasafari kadogo, kwa sababu hao watu hawaoni njia, na hizi zile vitu ambazo zinasababisha tusione njia, ndio leo tunajaribu kuziondoa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Israeli walikuwa wanapokuwa wanaenda vitani, Mungu alikuwa anawaambia kama mtu ako na woga harudi nyuma. Dada Yesu. Kama mtu alioa jana juzi arudi wapi? Nyuma. Ili katika harakati ama katikati ya vita huyo mtu asiwe akaanza kufikiria alioa juzi, anaanza kufikiria yule mke wake. Sasa akafanya Israeli wakapigwa. Dada Yesu. You can remember wakati ambapo kiona Yehoshafati walikuwa wanaenda vitani, wakaambiwa wale watu ambao wako na woga warudi nyumbani. The Bible says 22,000 people walirudi wapi? Nyumbani. Dada wa Yesu. Na ngili miongo ile na ile ni wengi sana. Wakaambiwa warudi wapi? Nyumbani. Waliporudi wakaachwa watu kama 11,000. Mungu akamwambia hawa watu ni wengi sana. Dada wa Yesu. Maana kuna mahali anataka wapeleke, lakini ni wengi. Kwa hivyo kama mtu haya qualify, alikuwa anaambiwa arudi wapi? Nyumbani. Dada wa Yesu. Kwa hiyo ando awe wametwa thele sitwa wanaweza yawe katikati wo angema utane siamo. Dada wa Yesu. Hao wameitwa hivyo, wengine wanakuwa kwa kanisa na wanakunywa, wanalewa. Dada wa Yesu. Unakuta kwamba mtu ako kwa kanisa lakini yeye kulewa sio si kufanya dhambi kwake sio.
Shida ndio hawa kutegana na wao, kwa sababu tumeambiwa ni mtu akitaka kupita anamfurusha. Nundu wao ukwea tu tukazame chao kasuba. Atawi Yesu. Sema washindi kwa jina la Yesu. Tunajaribu kuona vitu ambao unaona ni sawa, wameambiwa waende katika nchi ya ahadi, lakini katika njia wanazunguka katika mlima mmoja. Numana nzia ya undu utona ya kila mundu ni wailite obika wala wailite obika saila sijitara syailite sietwa ni ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu akawaambia hii safari ni ya siku 11. Kwa ama na kwa ndo winamo utesaiwa wazianga. Dada wa Yesu. Kuna kamati ukiwa nayo saa zote ni kuota na watu waliokufa, na saa zote ni kuota mkiwa katika mazishi. Dada wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako na ndio kikosi hicho cha kuambia watu cha usiani. Amen. Ni mama umya matiwe chao matiwe tina, kwa sababu kuna mahali tunaenda na wala tuende tena bahasa. Dada wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akusaidie, si Mungu akuwezeshe, si Mungu akufungue. Nika natwethielewe na tuma na nija uteiba. Dada wa Yesu. Wengine watu tumetoka Catholic, tumetoka AIC, tumetoka dini mbalimbali. Na ule kemba tukathinia Oasis of Grace undu athinia kula konza watu wae. Sasa hapo tofauti ingekuwa wapi kwa sio? Dada wa Yesu. Tunataka tukisema twende mbele ni kwenda mbele. Amen.